Bibi huyu ambaye ni Esma Platnumz, kitu ambacho alichoweza kukifanya watu wengi wameweza kushangazwa na kitu hicho. Sasa basi, bibi huyu katika ukurasa wake wa Snapchat aliweza kuandika jumbe fulani hivi, ila hizo jumbe moja kwa moja zilikuwa zinamlenga bibie Zuchu, na tukumbuke kwamba bibie Zuchu yupo kwenye mgogoro mkubwa katika hii familia ya Diamond Platnumz. Tuliona bibie Zuchu huwa hapendwi sana na familia ya Diamond Platnumz, japokuwa wanaonesha tu halisia wao wa kitofauti. Sasa leo hii kwenye peji ya bibie huyu ameweza kufunguka na kusema kuwa nimemmisi sana bibie Zari, na huyu ndiye mke halali wa Diamond Platnumz kwa sababu ameweza kumzalia watoto wawili. Lakini pia ni mwanamke ambaye mwenye heshima na busara kuliko wanawake wote ambao aliweza kutoka nao Diamond Platnumz. Lakini pia sioni haja ya mimi kuendelea kuzungumza mambo mengi sana, ila upendo wangu kwako Zari hautoweza kuisha kamwe. Bwana, huo ndio ujumbe ambao waliweza kuweka bibi huyu ambaye ni Esma Platnumz kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Lakini tukumbuke bibi huyu naye pia hivyo hivyo alikuwa anamsifu sana Lita kuwa Lita ni mwanamke mzuri na mrembo, anamfaa sana kaka yake ambaye Diamond Platnumz. Lakini leo hii tena ameweza kugeuza kibao kwa bibie Zari kuwa Zari ni mwanamke mwema na huruma na mtiifu. Lakini tukumbuke hapo hapo bibie huyu aliweza kumsifu bibie Zuhura ambaye ni Zuchu, akamwambia kwamba ni mwanamke mzuri anafaa kunyenyekewa. Lakini na kukumbusha tu ndugu yangu kuwa hii familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimsakama sana bibie Zuhura. Sasa pia bibie huyu ambaye ni Esma aliweza kufunguka na kusema kuwa Zuchu si mwanamke ambaye kaka yake angetakiwa aweze kumuoa, ila kaka yake kuna mwanamke ambaye ni muhimu sana na special kwa ajili yake. Hivi hapa kwa Zuhura amebugi. Na tukumbuke pia bibi huyo huyo aliweza kumnunulia zawadi na kisha akasema kwamba hii zawadi ya wifi yangu ambaye ni Zuchu, nampenda sana. Aliongea mambo mengi kuhusiana na wema wa Zuchu, mazuri ya Zuchu yote aliweza kuyaongea. Sasa leo hii tena tunaona anamsifia bibi Zari. Sasa hii kitu imekaja, na tukumbuke kwamba kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz ameweza kufunga ndoa na bibi huyu ambaye ni Zuchu. Sasa kuweza kumzungumzia mwanamke mwingine ambaye ni ex wa kaka yako, huo sio taratibu mzuri na sio kitu kizuri. Sasa bibi huyu inaonekana kutokujali kitu chochote kile kuhusiana na hicho kitu ambacho yeye binafsi anakifanya. Wengi wameweza kufunguka na kusema kwamba bibi huyu Esma Platnumz, kama watu hamjui, huyu binti ni mnafiki sana. Tuliona hapo mwanzo kabla bibi Zuchu hakuweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz, baada ya kusikika kwamba Diamond anatoka kimapenzi na Lita, tuliona aliweza kumwita dukani kwake na kuweza kumnunulia baadhi ya nguo, lakini pia aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na huyo binti. Sasa leo hii tena, jana tu ametoka kumzungumzia mambo mazuri bibi Zuchu, na leo tunaona anamponda tena, anamsifia mwanamke mwingine. Sasa huyu ni wifi wa aina gani? Sasa watu wameweza kunukuu na kusema kwamba Esma si mtu mzuri na pia hafai hata kuigwa na jamii. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana huko mitandaoni kuhusiana na bibie Esma pamoja na bibie Zuhura. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu leo hii bwana, sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.